Na baada ya kusherehekea na kukumbushwa kuhusu hilo tendo la kwanza la mwanga katika Rozari Takatifu ya Mwanga, Jumapili iliyofuatia tuliweza pia kuadhimisha tendo la pili katika matendo ya mwanga, tulipokumbushwa vile ambavyo Yesu Kristo alibadilisha maji yakawa divai. Mama Maria alipomwendea Yesu na kumwambia kwamba hawana divai, na kwa sababu sherehe zozote za Kiyahudi divai ingekosekana, hiyo ingeweza kuleta aibu kubwa, hasa kwa yule ambaye alikuwa amealika watu kwa sherehe yake. Na Jumapili ya tatu ambayo ilikuwa ni wiki jana, tuliweza kuelezewa na Mtakatifu Luka vile ambavyo wale mashahidi walioshuhudia yale yote ambayo Yesu Kristo aliweza kuyatenda na hata kuweza kuhubiri, na vile ambavyo mwishowe aliweza kutuambia juu ya wale anaowaandikia, akaweza kuzungumzia kuhusu Theofilo. Theo tukisema ni Mungu na Filo tukisema ni rafiki, hivi kwamba tuliweza kualikwa kwa njia ya kipekee tuweze kuwa marafiki wake Yesu Kristo. Theofilo, sisi ndio tulioandikiwa, sisi ndio tunaopaswa kufaidika kutokana na yale mafundisho ambayo Yesu alikuja kutufundisha na zaidi kutuelekeza katika njia ya nuru yake. Na Yesu alipopewa nafasi, kama tulivyosikia tukisoma siku ya Jumapili, na alipochukua chuo cha nabii Isaya na kufungua kitabu hicho, tuambiwa kwamba aliweza kusoma mahala ambapo pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niweze kuwatangazia maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, na kutangaza uhuru kwa wote waliofungwa, na kuweza kutangaza mwaka wa Bwana. Mambo haya yalitupa kuhusu manifesto yake Yesu Kristo, nini ambacho amekuja kuweza kutimiza katika ulimwengu tunaoishi. Na hivyo ni katika manifesto hiyo aliweza kututangazia kuhusu tendo la tatu la matendo ya mwanga alipotangaza kuhusu ufalme wa Mungu ambao umekuja, umeshuka duniani ili Yesu aweze kushikamanisha ya dunia na ya mbinguni, tunapoelewa kwamba ni kwa minajili yetu alikuja duniani humu ili kuweza kumsaidia kila mmoja wetu ambaye amekuwa mfungwa wa yule mwovu, yule ambaye amekuwa kipofu katika njia hii ya wokovu. Sisi ambao tumefungwa hivi kwamba hatufurahii ule uhuru, tuweze kutangaziwa juu ya uhuru ambao umeweza kumfikia kila mmoja wetu anayeweza kuokolewa kutoka katika minyororo ya yule mwovu na kuendelea kutangaza kuhusu mwaka wa Bwana. Na mambo haya, ndugu zangu, tunapokumbuka hizi kumbukumbu zote zinazotuelekeza kuona Yesu alivyoshiriki katika ubatizo wa mwenye dhambi, yeye ambaye hakuwa na dhambi, yeye aliyekuja kutuonyesha kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Mbele zake Mungu Mwenyezi alipotuhimiza na kutuonyesha kwamba kama ana uwezo wa kuweza kubadilisha maji yakawa divai, nini ambacho hawezi akabadilisha katika maisha ya mwanadamu? Tumsifu Yesu Kristo. Na hivyo siku hii ya leo tunapoadhimisha kutolewa kwake Yesu Kristo hekaluni, bado tunarudi katika matendo ya Rozari ya furaha, tunapokumbushwa kuhusu tendo la nne katika matendo ya furaha ya Rozari Takatifu, tukiambiwa jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kutolewa hekaluni. Kumaanisha nini? Mungu anatolewa kwa Mungu. So God meeting God. And when God meets God, we know for sure we depend on God to continue living our faith, to continue living our spiritual life. So the presentation of God to God in the temple, that God is the true temple, He is the high priest. Huyu kuhani mkuu ambaye tumesikia katika barua kwa Waibrania kuhusu yale ambayo Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu atakayotenda ili kuweza kutuokoa na kututoa katika yale ambayo shetani ameapa kuweza kuendelea kutuchanganya na kutuweka mbali na mapenzi yake Mungu Mwenyezi. Katika somo la kwanza tuambiwa kwamba tazameni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, atafika ghafla katika hekalu lake Bwana mnayemtafuta na mjumbe wa agano mnayemtamani. Kwa hivyo lazima tuweze kuzindua hiyo tamaa katika maisha yetu, ili tuweze na sisi kupatana na huyu ambaye tumeambiwa kwamba ataweza kufika katika hekalu lake. Yesu anafika katika hekalu lake. Nani anaokutana nao? Ni watu ambao ni wacha Mungu, hawa waliojinyima raha na anasa za dunia hii, hivi kwamba waliacha yote ili wapate kumpa Roho Mtakatifu aliye waliojaliwa na Mungu ili apate kuongoza na kuelekeza kukutana na mkuu wa hekalu. Na uhakika anakisia kwamba hata sisi tumeongozwa na Roho Mtakatifu kufika katika nyumba hii ili tukutane na yule ambaye ni mkuu wa kanisa letu, si mwingine ila ni Yesu Kristo ambaye amekugusa, amenigusa, ili tuweze kufika katika nyumba hii, tusikilize ushauri wake, tuutilie maanani ushauri huo, ili tupate kuelekezwa katika njia adilifu na njia itakayomdumisha kila mmoja wetu katika utakatifu wake. Bila kuwa na kusudio hilo, tutasema kwamba tumepoteza kila kitu. Lakini tukiwa na kusudio hilo, basi tutasema kwamba polepole tunaendelea kupata kile kitakachokuwa cha msaada katika maisha yetu. Na ndipo ndugu zangu, tuambiwa kila mmoja wetu ajichunguze, nini ambacho kimetuleta katika nyumba hii. Tumesikia nini kilichomweka Simeoni katika nyumba ya Mungu, nini kilichomweka Ana katika nyumba ya Mungu, huyu ambaye tunaambiwa kwamba alifunga na kusali, na ahadi ya Mungu ilitimia wakati wake. Hivyo tunazidi kuitwa tuweze kuwa na matayarisho kabambe ili tuweze kukutana na huyu Yesu ambaye ndiye kuhani mkuu. Na ndio somo la pili linatuambia kwamba